Naam, warigani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Mama Dangote bwana ameweza kukasirishwa na jinsi ambavyo na Diamond pamoja na Zuchu kuwa pamoja, kucheza pamoja. Inaonekana kwa namna moja ama nyingine imeweza kumkera sana, na hii inaashiria kabisa kwamba ni chuki au sio? Ni chuki ambayo inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote hataki kabisa Zuchu pamoja na Diamond wawe karibu. Sasa mimi nimeweza kupata hichi kitu kupitia kwa Mange Kimambi, ambapo anasema kwamba Mama Dangote hataki kabisa, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa kwamba Mama Dangote hataki kuona ndoa ya mwanae. Sasa yeye mwenyewe amesema kwamba anafurahishwa na jinsi ambavyo Diamond pamoja na Zuchu wako pamoja, na akaandika hivi: mbona kama naanza kuwa chawa wao? Akasema haki naipenda hii kapo mpaka naumwa, ila bado nipo timu Kiba. Kwa Kiba nimelogwa, au sio? Yani anasema kwa Kiba bwana amelogwa na hawezi kuondoka. Na akasema kwamba ninachopata huku ni bure, hamna chochote ninachokipata. Sasa anasema kwamba ila hii nyimbo mbona kama umemwimbia Esma, maana kuna nyimbo ambayo ilikuwa naimbwa pale Diamond pamoja na Zuchu, alafu anasema mbona kama hii wanaimbiwa Esma na Mama Dangote. Akasema maana hao ndo wanaosubiri waachane, yani Mama Dangote na Esma Platnumz ndio wanaosubiri Diamond pamoja na Zuchu waachane. Sisi wengine tunataka wafunge ndoa kabisa. Nasikia Mama Dangote alinuna wakati wakiperform, yaani alivuta mdomo hadi kule. Kwa hiyo sasa kwa namna moja ama nyingine ni kwamba tunaambiwa kwamba Mama Dangote wakati wana perform bwana alikuwa anavuta mdomo, au sio? Na kwa mantiki hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote hataki kabisa kwa namna moja ama nyingine Diamond pamoja na Simba no, pamoja na Zuchu wawe pamoja, au sio? Sasa inaonekana kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Mama Dangote hataki kabisa ili penzi liendelee. Sasa ninaendelea hapa kusoma maoni mbalimbali na bila kupoteza wakati najaribu kuperuzi kidogo. Na baada ya hivyo watu wakaja hapa kusema chini kwamba Mzanzibari kashakitupia jini zoa zoa dada taifa letu Mange, na unajua wazi ukipenda tu wewe tu na sisi tupo nyuma yako, hebu pepo atokea huyo chapu. Mwingine sema kwamba sema wanaendana sana. Mwingine sema kwamba afu kama Zuchu ndiye anajibebisha sana, dai kama hataki hivi. Haya, inaonekana kama namna moja ama nyingine kama Diamond hataki, anaingia nusu nusu na wala haingii miguu yote. Kwa namna moja ama nyingine inaonekana kwa namna moja ama nyingine kama Diamond ni kama anaingia taratibu. Mwingine anasema kwamba Mungu haya, mwingine anasema kwamba Mungu amsaidie sana Zuchu. Mwingine anasema kwamba anajimaliza. Mwingine anasema kwamba umeona Dai kindly kama anamkataa hivi, mimi nimenoti kitambo sana, wewe tena. Mwingine akaandika kwamba wanapenda sana Diamond, anampenda sana Zuchu. Mwingine anasema alimpendaga Wema, leo kiko wapi? Itakuwa huyu mwenye uso wa mjomba. Mwingine kaandika kwamba tulia wewe mapenzi. Haya, mwingine anasema kwamba ni kweli, mbona Domo mshenzi, ngoja tuone mwisho wa mchezo. Mwingine sema sije kutulilia hapa. Mwingine sema anajibebisha hadi huruma. Mwingine sema yaweza kuwa Dai ndio anapenda mno na ameshaona unafiki mwingi hataki kushow sana, ila mi naomba wawane, nimependa sana hii kapo kweli. Haya, mwingine akaandika kwamba mbona kama namuona Tanasha na gere yake, nyie watamaliza mwaka kweli hawa? Akisema kwamba namuona Tanasha na gere yake. Nakumbuka Tanasha alimbaga na Diamond nyimbo nenda kwenye la gere. Haya, sasa hapa maoni kwa kama yafuatavyo. Mmoja akasema kwamba hapo akijazwa familia tunasepa kwa next.
Mwingine na tunasubiri kwa kweli mzee wa matukio. Mwingine alipo mpo kudadadeki. Mwingine mbona akijazwa familia. Mwingine anasema kwamba mbona wewe hukumalizaga mwaka lakini hatujalalamika. Mwingine kwani mimi nimelalamika? Okay. Kwa hiyo mwingine akaja akasema ila yule mama sijui anamtaka mwanamke gani aise. Kwamba mama Dangote anataka mwanamke wa design gani? Wa design gani? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba mama Dangote design hataki kabisa Zuchu pamoja na Diamond wawe pamoja. Sasa ndio kitu ambacho kimenileta hapa. Wewe unahisi ni nani ambaye mama Dangote anamtaka? Mmoja sema hataki mwanamke yote sababu akiruhusu mwanamke yeye kiki atatoa wapi? Huku anajiona ni bonge ya superstar. Mwingine sema atakuwa anajitaka labda. Mwingine sema anataka yeye mwanawe. Mwingine sema wazazi wanaonaga mbali hamwezi jua lakini. Mwingine sema yani anatamani angekuwa yeye ndo au wadada ila ndo ishakuwa hivyo. Mwingine anasema kwamba sasa atatakaje mwale wakati haya bwana. Haya, mwingine siwezi kuyazungumza. Mwingine sema Aristotle lazima atakuwa anaumwaga mishipa ya kichwa aisee. Aristotle. Mwingine anasema kwamba yani akitoka hapo anaenda kumeza diclofenac, anakaza mdomo ni balaa, yuko busy, yani utafikiri anahesabu hela. Yani anaonekana yuko busy kweli kweli. Mwingine sema kwa sababu Zuchu amewakilisha wasio na mashepo kama wewe dada wa taifa. Mwingine kaandika kwamba nimekumbuka gere, au sio? Na mwingine sema nimekumbuka Zari alivyoimbiwa utanipendaga au na wewe utanimwaga, yani dai afai wema naye wangu. Haya, kwa ndo kitu kama hicho. Mwingine anasema ukifuatana na Mange utaweza kuwa chizi. Hapo mama Dangote katoa macho bala haamini anachokiona. Mwingine akaandika kwamba wamepiga kwenye mshono mule mule. Mwingine jamani, app imegoma kufunguka baada tuhusu. Msema Damange unaipenda hapo kwa sababu huwa humpendi Zari hivyo tu. Haya, mwingine akaandika kwamba I say hatari sana. Haya, mwingine anasema kwamba ushalipo wewe haiwezekani. Wapi wewe Mange, hata huipendi hiyo kapo, ila sema kutajwa ulikotajwa kwenye wimbo ndio umeingiwa kiwewe. Yani kutajwa kwenye wimbo ni kama kachechawa, au sio? Mwingine sema naona tu mdomo wa Baba Levo. Mwingine sema tunakukaribisha tu timu WCB. Mwingine anasema kwamba dada Mange angalia usije ukaingia mazima. Kwa hiyo dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.